One richest man aliwahi kumwita kiongozi wa nchi mbwa, and yule mbwa akaja akawa mfuga mbwa, alafu akaruhusu mbwa amng'ate. Mtu kamwita mtu mbwa, na aliyemwita mbwa akawa mfuga mbwa, akatumwa mbwa amng'ate. Walimng'ata akaacha magofu nchini. Wapo ambao hata sasa hivi hapa ni wadogo, lakini kesho zenu ni kubwa. Wengine hapa ndio mtakao niheshimisha hata mimi. Sasa hivi ni kama mdogo, mtumishi mdogo, mwimbaji mdogo, lakini ile kesho imeficha. Ile kumfunga kwake jela, wanakwambia in those few days ya kufungwa, watu wengi payment delay, production delay, ilibidi aachiliwe hata kabla ya baadhi ya process, kwa sababu ni hasara kumshikilia mtu anayelisha nchi. Hata wewe utakufa njaa. Ni kama upo kwenye tawi huku afu nakata huku, ina maana tawi likianguka na unafanyaje? Unaanguka. There is a level. Hizo ndo level of the wage of the war. Jina lako ukubwa wake unatabiri vita yako ni ya ukubwa gani. Na ndio maana hakuna mtu yoyote wewe unayemfahamu ambaye Mungu anampeleka mbali ambaye hana scandals. Sio kwa sababu ni wachafu, no, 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 no. Jina kubwa linavuta vita automatically, watu kuchafua automatically.